Kuru moto. Asanteni sana ndugu meneja, makamu na wanafunzi wote mliopo hapa. Kwa majina naitwa Pius Zakaria Lukaga, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mbogwe. Kama alivyozungumza mwalimu mwenzangu hapa, mimi ni kaka yenu. Sisi ndio watu wa mwanzo kwenye shule hii. Wakati mimi naingia form 1 hapa, nilikuta kuna wanafunzi wako form 3, form 4 walikuwa bado hawajaanza kumaliza. Kwa nimesomea hapa, tulikuwa tunapanga hapa hapa, tulikuwa tunaanzia form 1 anakaa huko, kadri unavyoenda huku mwishoni huku ni form 4. Na nyinyi mnakaa hivyo hivyo. Matokeo ya form 4 ndiyo mara ya kwanza kupata 1 ya pointi 7. Hongereni sana. Nilikuwa naangalia ile 1 nikaanza kuangalia masomo yote. Yule aliyepata 1 ya pointi 7 nikaona mabanda tu, ukienda kwenye physics banda, chemistry banda, English banda, basic mathematics banda, mabanda yote isipokuwa kuna somo kamoja alipata C ambako ni civics, yote nilifuatilia. Na hata waliopata tu nao pia nilifuatilia. Hongereni sana, mmefanya maajabu. Lakini sambamba na hilo, wakati nawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmefanya wanafunzi wa sekondari ya Masumbwe, hata nyinyi sasa ambao mko form 3 na form 4, naomba muige mwenendo huo ili mfanye na nyinyi vizuri zaidi, mtaweza. Lakini pia makamu, nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru sana wewe pamoja na walimu wa shule ya sekondari Masumbwe. Waswahili wanasema ukisifia wali kwenye sahani ukumbuke na waliounguza vidole wakati wanapika. Niwashukuru sana wakati tunasifia kwamba kuna 1 ya 7, wakati tunasifia kwamba matokeo yamekaa vizuri, niwashukuru sana walimu kwa kazi kubwa mlioifanya kuwafundisha. Hongereni sana. Tunawashukuru sana, mmefanya kazi kubwa. Na maandiko matakatifu ukiangalia Mathayo 7 mstari wa 16 yanasema mtawatambua kwa matendo yao. Tumeshawaona mnafanya kazi nzuri, na ndiyo maana tuna 1 ya 7. Hongereni sana. Ndugu zangu, yapo mengi ya kuweza kuongea. Niwaombe sana wenzangu, na kwa kuona hilo hata serikali yetu kwa kutekeleza ilani ambayo imemaliza muda wake 2020 hadi 25, ibara ya 80 ambayo ililenga kutoa elimu na zenye uwezo wa kuwafanya wanafunzi waweze kujiajiri na kuajirika baada ya kumaliza, imeona sasa namna isiwe inawaacha kama wenzetu ambao wamepatikana 18 kwenye zero nao wapate pa kwenda. Ndio maana imekuja na mtaala mwingine. Tutakuwa na mitaala miwili. Kuna mtaala ule wa mkondo wa ujumla wa kama kawaida ule ambao wenzangu wanaohangaika na masuala ya linear programming, masuala ya yote yale, masuala ya geometric progression, maji yote kabisa watasoma sawa. Lakini kuna mkondo wa amali. Mkondo wa amali utajihusisha na masuala ya ufundi, na kutakuwa na fani zaidi ya 15. Mwanafunzi kama uliopo hapa, wewe utaamua kuchagua kama unapenda masuala ya mineral processing utachukua uwe mtaalamu. Hata ukishika tu mchanga unajua kwamba hapa kuna dhahabu au hamna, hapa kuna mchanga wa kujengea. Kila utakuwa mtaalamu, utabobea. Masuala ya umeme ni hivyo hivyo. Na tayari kwa wilaya yetu ya Mbogwe kuna bilioni 1 na milioni 600 zimekuja na tunajenga pale Kasosobe pale Mbogwe. Sasa mwanafunzi anapomaliza anakuwa na chochote. Mwanafunzi anamaliza tayari ana chochote, anaweza akawa injinia. Sio kwamba amemaliza tu kama tulivyopata hii zero, na hii ni kwa sababu ya juhudi kubwa za serikali inayofanywa inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya usimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25. Na kwa